Mateso, mahangaiko na vilio vya kila mara kutoka kwa watoto na hata watu wazima vinashuhudiwa kila kukicha. Kisa na maana ni njaa ambayo inahatarisha maisha ya zaidi ya Wakenya milioni 10 pamoja na mifugo.
Hii hali ni hali ya kutisha kabisa. Manake wale watu ambao wanategemea mfugo na wale ambao wanategemea mashambani wote sasa wamekuwa ni watu ambaye wanataka msaada. Hii ni hali ngumu sana.
Kwa muda wa miezi michache iliyopita, zaidi ya watu 28 wameripotiwa kufariki katika sehemu mbalimbali kufuatia migogoro inayohusiana na baa la njaa. Na hata sasa takriban wilaya 29 hazina namna yoyote ya kulisha raia wake. Lao limekuwa ni kunyoosha mikono ya saidia maskini. Matokeo ni kwamba zaidi ya bilioni 2 zahitajika kila mwezi kufadhili shughuli za utoaji misaada.
Leo tunasema ya kwamba watu milioni 2.6 wanalishwa kwa kupitia kwa hii msaada.
Chakula kile cha msaada, msaada wa serikali. Wengine anapata, wengine anakaa.
Wengine sasa wanalazimika kula mizizi wasiofahamu madhara yake. Heri tu mkono uelekee kinywani na chochote kifike tumboni kibabaishe njaa. Wafugaji nao wanazidi kukondea mengi. Mbali na mifugo kufariki kila siku, wanatembea kwingi kutafuta lishe. Mfano ni huyo jamaa ambaye amepiga milundi kwa siku kadhaa kutoka Kajiado hadi Pwani kutafutia mifugo nyasi. Ikiwa hatua mwafaka za dharura hazitachukuliwa mapema na wahisani wajitokeze kwa wingi kutoa misaada ili kuokoa jahazi, hali hii itazidi kukithiri na hivyo maisha ya wengi yatahatarishwa na njaa. John Juma, KTN Leo.